Njia ya kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi, hali kadhalika upatikanaji wa haki kwa wakati unaofaa.
Baadhi ya wanasiasa vilevile wamedai kuwa matatizo mengi ambayo yanawakumba Wakenya, ukiwemo uhaba wa fedha zinazopewa asasi mbalimbali za serikali, yatatatuliwa endapo mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI utafaulu.
Zakias Mwasame anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Vihiga.
Rais wa mahakama nchini David Maraga aliwaongoza majaji, mawakili pamoja na wanasiasa katika kumpa mkono wa buriani jaji mstaafu Daniel Aganyanya katika kijiji cha Kisasi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Hapa suala la ugavi wa fedha kwa idara ya mahakama liliangaziwa.
We want to ask the president, please turn backwards, support the judiciary in terms of resources.
Leta memorandum yenu kwa BBI so that the money coming to the judiciary is not dependent on the generosity of the Minister for Finance or the government of the day or Parliament. Engrave in the Constitution that a certain percentage of the national budget is set aside for the judiciary, its work and its development.
Lakini kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi alihisi tofauti.
Shida ambayo tunapata sasa ni kwamba tulipitisha katiba ya 2010, lakini wataalamu wetu hawakufanya costing vizuri, na sasa institutions za maana kama judiciary na kwengine wanahangaika kwa sababu we did not foresee and cost properly.
Jaji Mkuu David Maraga kwa upande wake aliwataka majaji wasijikokote wanaposhughulikia kesi, kwani hiyo ndiyo njia pekee Wakenya watapata haki haraka. Aidha, amekariri kuwa mahakama imejitolea katika vita dhidi ya ufisadi.
To serve the country with dedication. To serve the country with dedication, as Justice Aganyanya did, so that when our time comes, if we are not there, people will say, so and so entertained no corruption, like Justice Aganyanya entertained no corruption in his court. Serve with dedication so that
Jaji Aganyanya alistaafu mwaka 2012 na alifariki akiwa na umri wa miaka 82. Ameacha mjane Jaji Roselyn Nambuye na watoto wanane. Zakis Masame, NTV.